Imani yetu ni kwamba sisi kama viongozi kazi yetu ni kuunganisha watu na kuonyesha njia. Wananchi wanatuona sisi kama kitu kimoja wanachokitegemea, kama kamba moja wanayoitegemea, na kwamba mshikamano wetu, ushirikiano wetu, kuheshimiana kwetu mbele yao kunatoa matumaini makubwa sana kwao. Lakini kuthibitishia kwamba mkoa wetu wa Songwe uko salama sana, tumetulia sana kuliko mikoa mingine yote. Sikaa sijakaa, lakini wa kwetu ni mfano, umetulia sana. Na kama inatokea mahali tunatofautiana, inakuwa ni kwa maana tu ya kuhudumia wananchi, lakini otherwise tunaenda vizuri sana, na tunategemea tutashirikiana na sisi katika kuhakikisha kwamba ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kikamilifu sana. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan katika mkoa wetu tangu imeingia imetuletea hela za miradi zaidi ya bilioni 100 na kitu. Hii ni ishara tosha kabisa kwamba mama ana upendo mkubwa na mkoa wetu na anajua uchanga wetu, lakini ni sisi kumlisha na kumuomba, kumuonyesha magepu yaliyopo ili aendelee kutujaza zaidi. Karibu sana.
Kwanza niwashukuru kwa makaribisho mazuri ambayo yamebeba ujumbe mzuri wa upendo pamoja na mshikamano miongoni mwenu. Na mwenyekiti amesema hapa, amekurupuka huko, alikuwa amepumzika, lakini ameona umuhimu wa kujumuika na sisi kwa sababu tu amepata taarifa kwamba anakuja mkuu wa mkoa mpya. Mwenyekiti, nakushukuru sana. Na mtu anapojitoa kwa la kwako, basi na wewe pia unawajibika kujitoa kwa la kwake vile vile. Kwa hiyo ulichokibeba mwenyekiti, ambacho naamini ndio ofisi yako yote kwa ujumla, tarajia mashirikiano makubwa sana kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa. Nimetoka Njombe, ushuhuda utakuwa umeshausikia, au kama hujausikia, ukiwatafuta mwenyekiti wa Njombe pale atakwambia namna tulivyoishi. Tumeishi kwa ushirikiano, kwa upendo na umoja mkubwa. Na naamini ili mafanikio yapatikane ni lazima chama na serikali kufanya kazi kwa pamoja. Chama na serikali kufanya kazi kwa karibu. Ukiona chama inachomoka kivyake, serikali inachomoka kivyake, maana yake hapo hakuna lolote la maana linaloweza kufanikiwa. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kuomba ushirikiano wenu. Namshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini tena kwa mara nyingine na kunipa nafasi ya kuja kuwatumikia Wanasongwe. Hii ndio mara yangu ya kwanza kufika Songwe, lakini kwa makaribisho niliyokaribishwa pale kwa mkuu wa mkoa hapa chamani yamenipa faraja kubwa sana kwamba pamoja na kwamba nitakuwa niko mbali na nyumbani, lakini hapa ni nyumbani kwengine ambako ndugu zangu mmenipokea. Namna gani tunaweza tukauongoza mkoa wetu kupiga kasi zaidi ya maendeleo. Nitashukuru sana, milango yangu itakuwa wazi masaa 24, tufahamishane. Mimi ni mgeni hapa, lakini nyinyi ni wenyeji, fursa mnazijua. Basi niongozeni kwamba bwana mkuu wa mkoa, hiki tunadhani tunaweza tukafanya pamoja, au hiki ukifanya mkoa unaweza ukapaa. Wala msihofu. Na mimi kwa sababu nikiwaangalia wengi naona umri umesogea, kwa hiyo mnayo advantage ya kuweza kuniita wakati wowote na tukakaa tukashauriana ajenda ya maendeleo.